Twapewa chakula, tuendelee. Haya, mtu mwenye kifua tumpe sahani ya peke yake, ambaye hawezi sahani na mwenzake. Kina mama wawili wawili tafadhali, wawili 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 kina, na ukiwekwa tutuleni jamani, wakati ukweli.
Ambacho kinatumiwa na Wamakonde unapata kile kitu kile kile kinatumiwa na Wapemba. So tumekuja leo kuweza kusherehekea pia zile juhudi ambazo kina mama wameweza kuweka pale nyanjani, ili kuhakikisha kuwa maeneo yetu yana usalama. So sasa hata kama kura zimeisha, muhimu tuhakikishe kuwa tunaeneza ile injili ya kusema amani katika jamii zetu, kwa sababu mara nyingi kama hakuna amani, wakati kuna mvurugu, huwa ni kina mama sana sana na watoto ambao wanaathirika. Alafu utapata vijana na kina baba baadaye. Kwa sababu kama kuna tatizo limefanyika, mama ndo ataenda mbio ahakikishe kuwa lazima, hata kama kuna siasa anaenda kupiga siasa, lazima amepikia familia yake kwanza. Lazima amefanya moja mbili, ahakikishe kuwa mtoto ameenda shule, mtoto ni msafi. Hata yule mume pale nyumbani anahakikisha kuwa anapata maji ya kuoga, si ndio? Anahakikisha pia nguo yake iko safi, amempigia pasi vizuri. So kama kina mama ni muhimu tuweze kujivunia zile nguvu ambazo tunakuwa nazo wakati tunakuja pamoja.
Baraka nyingi upande huu, kwa sababu hata saa hii serikali imewaangazia sana katika miradi inakuja, katika programs zinakuja. Juzi tunafurahikia wenzetu wa Pemba serikali iliwaweza kuwatambua na tukakuja tukafanya kazi. Sasa hivi vitambulisho vinakuja, sio ni vizuri sana? So tunashukuru Mungu, tuendelee kuishi kwa amani, na mkiendelea kuishi kwa amani ndio serikali inawazingatia na inaendelea kuwaletea maendeleo. Na ofisi zetu, mimi husema hivi, ofisi zetu si zile za kitambo zenye watu walikuwa wanaziogopa. Tulikuwa kwa ofisi ya chief ni either umekosana na mume wako ama uko na kesi ya shamba. Siku hizi ofisi zetu ni za maendeleo. Haya mambo ambayo mashirika yanafanya, tunashikana nao mikono na tunafanya pamoja. Lakini pia serikali iko na mipangilio pia yake ambayo kama ni Women Fund, kina mama, kuna Women Fund, kuna Uwezo Fund, kuna Youth Fund. Hizo fund zote zimewekwa ili kuweza kusaidia mwananchi wa kawaida aweze kujiinua kimaisha, kujiinua kiuchumi. Kwa hivyo msikae mbali na sisi, karibuni. Hata mkiwa kwenye kule kijiji, mseme sisi tunataka kuona DO aweze kuja kutuongelesha. Tulisikia akisema mambo ya pesa za wanawake. Mseme tu mwambie chief nataka huyo DO akuja tuelezee sisi kama kikundi fulani. Mimi sina budi ila kuja huko ili niweze kuongelesha, niwaelimishe, niwaletee wataalamu ambao wanahusika na hayo mambo ili waweze kuwaelimisha.
Kwa sasa kama nilivyosema hapo awali ni kwamba itabidi tuwaite wale kina mama ambao kama alivyosema mwenzangu dada Winnie Hachi, ni kwamba kuna kina mama tunahusisha katika miradi yetu ambao ni kina mama najaribu pia kuwainua ili waweze kutambulika. Kwa hiyo nitamwita Mama Sada ambaye atazungumza jambo kidogo kuhusiana na zile harakati wamefanya, ni vipi yeye kama mama ameweza kuhusisha kina mama wenzake katika masala ya kina mama na katika masala ya amani na usalama.
Huyu ni msichana wa Kipemba ambaye kwamba hajaolewa wala hajachumbiwa. Anavaa hivi, twaita kikwetu twaitwa kinyakuku. Kinyakuku, hajaolewa wala hajachumbiwa. Nizuilia tena dada Spika. Huyu ni mama wa Kipemba au msichana wa Kipemba ambaye kwamba ashamea matiti au amechumbiwa. Anavaa hivi, tunaita nguo ya kifua.
Jungulela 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 mwana akajila jungulela msekike kwatatake jungulelo. Jungulela jungulelo ajungulela jungulela mwana.
Lila jungulela akambike kwa tata kajungulelo ajungulela jungulela tena sibadubadu badule badule tata kanole sibadubadu badule badule tata kanole